إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، إن من أعظم الواجبات التي أوجبها الله على عباده وأجل الفرائض التي افترضها الصلاة. Enyi waja wa Allah, hakika katika mambo ya faradhi ambayo yamefaradhishwa kwa ukubwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ni jambo la ibada ya sala. Enyi Islam, sala ni nguzo ambayo inakuja baada shahadatain, baada ya shahada mbili. Mtu akishashuhudia shahada mbili, nguzo ambayo inasisitizwa zaidi, inatiliwa mkazo zaidi, ni nguzo ya swala. Enyi Islam, swala ndiyo kiunganishi kilichoko baina ya mja na Mola wake. Enyi Islam, ibada zote na nguzo zote, nguzo ambayo iko katika maisha ya watu, watu wanaishi nayo kila wakati, kila siku, ni nguzo hii ya sala. Enyi Islam, sote tunafahamu ya kuwa ibada ya kwanza ambayo itahesabiwa siku ya Kiyama ni ibada ya sala. Sala ikishatengenea, enyi Islam, basi ibada nyingine zote zitahesabika ya kuwa nazo zimetengenea. Lakini ibada hii ya sala ikiwa itakuwa ni yenye kuharibika, basi ibada nyingine nazo zote zitakuwa ni zenye kufeli na zenye kuharibika. Enyi Islam, pia sala ndiyo inamtofautisha mtu Muislamu na yule ambaye siyo Muislamu. Ukitaka kumfahamu huyu mtu ni Muislamu na huyu si Muislamu, alama kubwa ni ibada ya sala. Kuitekeleza ibada ya sala, enyi Islam, ni iman, lakini kuipoteza ibada ya sala, ikawa haitekelezwi ibada ile ya sala au haitekelezwi vile inavyotakiwa, ni kufur, ni ukafiri, lakini pia ni upotofu.
Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, baina ar-rajuli wa baina ash-shirk wal-kufr tarku as-salah, baina ya mtu na baina ya ushirikina na ukafiri ni kuacha sala. Mtu akiiacha sala inakuwa yeye hana tofauti na kafiri anayemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala fi sha'ni ahli an-nar, na Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia jambo la watu ambao wameingizwa motoni, Allah asema katika Qur'ani, ma salakakum fi saqar, kipi ambacho kimekuingizeni nyinyi katika moto wa Saqar? Kitu gani ambacho kimekufanya nyinyi mkaingia katika moto huo? Qalu lam naku minal musallin, watajibu kwa kusema sisi hatukuwa ni wenye kuswali. Walikuwa wao sio watu wa kuswali, japokuwa swala ilifaradhishwa kwao, swala waliekewa wao wamwabudu nayo Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wao hawakumwabudu Allah kwa kuswali. Kwa hivyo ikawa sababu ya kwanza ya watu kuingia katika moto wa Saqar ni kuiacha ibada ya sala. Fa aina nahnu min hadhihi al-ibadati al-azima, tujiulize sisi Waislamu leo tuko wapi na ibada hii tukufu, ibada ya sala, ibada ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alienda kuichukua mbinguni, kuonyesha kwamba ibada hii ni ibada kubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaenda kuichukua mbinguni. Enyi Islam, ibada hii watu wengi hawaitekelezi vile inavyotakiwa. Ibada ya swala watu wengi hawaswali, na cha kusikitisha zaidi, ukitazama miji yetu hii ni miji ambayo asili yake ni Uislamu, watu wake ni Waislamu, lakini maal asaf watu wengi sio wenye kuitekeleza ibada kama hiyo ya sala. Watu wengi utapata umefika muda wa sala, wako kwenye baraza, wengine wako kwenye kutumia mihadarati, wengine wako kwenye mazungumzo ya upuzi. Tena cha ajabu pia unaweza kupata hao ambao hawaji kutekeleza ibada ya swala, ni mtu amevaa kanzu, amevaa kofia, lakini amekaa na kiti chake na bunge lake, wanazungumza maneno ya upuuzi, huku ikiwa wameacha kuitekeleza ibada hiyo ya swala. Enyi Islam, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema, la hadha fil Islam, hana fungu katika Uislamu, liman taraka salah, yule ambaye anaiacha swala hana fungu katika Uislamu. Lakini pia katika maneno yake mengine radhiyallahu anhu asema, la islama, hana Uislamu, liman taraka sala, yule ambaye ameiacha swala. Na maneno hayo Umar radhiyallahu anhu qalahu au qalaha bimahdharatin min as-sahabati radhiyallahu anhum, aliyazungumza akiwa katika hadhara ya masahaba radhiyallahu anhum. Rawa al-Imam Ahmad rahimahullah wa Ibn Hibban wa Tabarani biisnadin jayyidin min hadith Abdullah bin Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma annahu sallallahu alayhi wasallam Dhakara salata yawman, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja aliitaja ibada ya sala, faqal, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man hafadha alaiha, man hafadha alaiha, yule ambaye atakuwa ni mwenye kudumu na ibada ya sala, kanat lahu nuran, huyo atakuwa na nur, wa burhanan wa najatan, lakini pia atakuwa na hoja, atakuwa yeye ni mwenye kuokoka yauma alqiyama, siku ya kiyama. Waman lam yuhafidh alaiha, lakini yule ambaye hadumu na ibada ya swala, yeye siyo mtu wa kuswali, lam yakun lahu nuran, lam yakun lahu nurun, hatakuwa na nur wala burhan wala najat, hatakuwa na hoja, lakini pia hatofaulu mtu kama huyo. Wakana yaum alqiyama, na huyu ambaye haitekelezi ibada ya swala, kana maa Qarun, atakuwa pamoja na Qarun wa Fir'aun wa Haman, atakuwa pamoja na Fir'aun, atakuwa pamoja na Haman wa Ubay bin Khalaf. Hao ndio watu ambao atafufuliwa nao watu waovu katika ardhi hii, watu wenye historia ya ubaya. Huyo mtu mwenye kuacha ibada ya sala atafufuliwa na watu hao waovu. Enyi waja wa Allah, kuiacha sala ina athar ambazo ni mbaya kwa Muislamu, ina athari mbaya. Muislamu hatakiwi kuiacha ibada hiyo ya sala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Enyi Islam, Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah ametaja katika kitabu chake Hukmu Tariki Sala, hukmu ya yule mwenye kuacha swala, akataja athari mbaya zinazoonyesha kwamba mtu kama yule mwanzo yeye ameritad, anatoka katika Uislamu kwa sababu ya kuacha ibada ya sala. Ameeleza kwa urefu, mimi nitafupisha yale maelezo yake, nitayataja kwa ufupi ufupi. Jambo la kwanza, suqutul wilaya, uwali kwake utaondoka mtu kama huyo. Haifai kwa mtu ambaye haswali kuwa walii wa kumuozesha mtu binti yake. Ikiwa wewe hauswali, hautekelezi ibada ya swala, binti yako hufai kuwa walii kwa huyo binti yako au kwa dada yako. Wewe hufai kuwa walii kwa sababu wewe hauitekelezi ibada ya sala. Lakini pia mtu ambaye haitekelezi ibada ya sala hafai kurithi, hafai kurithi mali ya aliyekufa, ikiwa yeye kama ingekuwa anaswali anahesabika ni katika wenye kurithi, kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yarithu almuslimu alkafir wala alkafir almuslimu, Muislamu hamrithi kafiri, lakini pia kafiri hamrithi Muislamu. Kwa hivyo enyi Waislamu, kuacha ibada ya sala ni hatari, ni hatari sana. Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kutekeleza ibada ya sala. Lakini pia enyi Waislamu, mtu ambaye haswali anatakiwa kuzuiliwa kuingia katika haram ya Makka, asifike sehemu kama ile, kwa kuwa yeye ni najis, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, innamal mushrikuna najas, hakika washirikina ni najis, fala yaqrabu almasjid alharam, wasikaribie masjid alharam. Enyi Islam. Lakini jambo lingine ambalo ndiyo ni la kushangaza zaidi, Alilotaja Sheikh rahimahullah, tahrim dhabihatuhu, mtu ambaye haswali ni haramu kula mnyama ambaye amechinjwa na mtu ambaye haitekelezi ibada ya swala. Haifai Muislamu kula nyama yake, kwa sababu yeye anahesabika ni kama kafir, majusi na wengineo wale ambao hawamtambui Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti na kuwa kuna baadhi ya kufar ambao Waislamu wanaruhusika kula nyama zao wakichinja, alyahudu wan nasara, wale ahlul kitab. Ahlul kitab wakichinja mnyama, basi Muislam anaruhusika kula. Lakini mtu ambaye anajiita ni Muislamu na haswali, huyo haifai kula nyama yake ambayo ameichinja. Sasa tujiulize, enyi Waislamu, wengi ambao wanachinja, je, ni wenye kutekeleza ibada ya sala? Tuna hatari kubwa sana enyi Waislamu. Jambo lingine enyi Waislamu, ni haramu kumswalia mtu ambaye haitekelezi ibada ya sala pale anapokufa. Hafai kuswaliwa, bali yeye anafaa kufukuliwa shimo, achukuliwe aende akatupwe katika shimo kama hilo, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala asema, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, wala usimsalie yeyote miongoni mwao ambaye amekufa. Na mwisho kabisa enyi Islam, tahrimu nikahati almar'ati almuslima, huyo ni haramu mtu ambaye haswali kuoa mwanamke wa Kiislamu. Mtu ambaye haswali akija kutaka mke, akitaka bibi, hafai kupewa binti wa Kiislamu, hafai kupewa binti kama huyo, kwa kuwa yeye haitekelezi ibada ya sala. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Nas'alu al-Mawla subhanahu wa ta'ala bi asma'ihi al-husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha birahmatika ya arhamar rahimin. Aqim as-salah.